Karibuni sana, tuendelee kusimama hivyo hivyo.
Kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, nimesimama mbele ya hadhira yenu hii kutoa salamu zake. Ni kwamba yeye alikuwa ahudhurie tuwe pamoja naye, lakini kwa sababu zisizoweza kuzuilika ameshindwa kuhudhuria. Kwa hivyo amenituma nitoe salamu zake kwamba yupo pamoja na sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kubwa wa amani katika nchi. Karibu.
Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Injinia Hamadi Masauni Yusufu, Mbunge, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti na mwenyeji wetu Alhaji Musa Salum, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati za Amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, waheshimiwa meza kuu, wajumbe wa mkutano huu, nipende kusimama hapa kwa ajili ya kutoa salamu za Afande Inspector General wa Polisi Camillus Mongoso Wambura, ambaye alitamani kuwa pamoja nasi, lakini kutokana na majukumu ya kitaifa ameshindwa kuwa nasi, lakini amenituma nilete salamu zake. Kwanza kabisa anakupongeza sana mwenyekiti, makamu mwenyekiti na timu nzima ya kamati za amani na jumuiya za maridhiano kuanzia taifa, mikoa hadi kule wilayani. Anawapongezeni sana kwa sababu kitendo cha kushuka kule wilayani kinaturahisishia sisi jeshi la polisi ambao tuna dhima ya kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kuwa salama kwa kusimamia sheria za nchi yetu. Lakini katika hilo anasema naungana nanyi katika mpango wa ulinzi shirikishi. Anasema amewashusha wakaguzi katika ngazi ya kata ambako wajumbe nyinyi mmetokea huko. Toweni ushirikiano, tupeni ushirikiano, mtoe taarifa za viashiria vya uhalifu na wahalifu ili waweze kushughulikiwa kabla ya kuleta madhara. Lakini anapongeza sana kikao hiki kutokana na dhima ya ujumbe uliopo kujadili maadili, lakini amani. Amani ikikosekana, hakuna kuabudu, hakuna kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini wapo wachache ambao wanasema hata amani ikitoweka wataendelea kuishi. Ni mzaha huo, kwa sababu nitoe mfano tu, mabomu yale yalipolipuka kwa bahati mbaya pale Gongo la Mboto, hakuna aliyemkumbuka mwenza wake, hakuna aliyekumbuka mtoto wake. Kila mmoja alikimbia kivyake kujinusuru nafsi yake. Tuitunze amani. Amani ndiyo itafanya kila mmoja wetu ashiriki katika shughuli za maendeleo Na mwisho kuinua uchumi wa familia, kuinua uchumi wa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Asanteni sana, anawatakia kikao chema, tushiriki vizuri, tuchangie ili kila mmoja akiondoka hapa aondoke ni mpya ambaye atakuwa tayari kwenda kushiriki katika kuiendeleza amani ya nchi yetu, lakini mshikamano uliopo. Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii.
Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Injinia Masauni Hamadi Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani, Dr. Sheikh Alhad Musa Salum, Mwenyekiti wa Taifa wa Kamati ya Amani na Jumuiya ya Maridhiano, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, viongozi wa dini mliopo, viongozi wa serikali mliopo, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania yetu. Awali ya yote, ninaomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kumwalika kuja kujumuika nanyi katika ufunguzi wa kongamano maalum la maadili ya viongozi wa dini wa Kamati ya Amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Alipenda binafsi kuwepo mahala hapa, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu yuko nje ya nchi kikazi, hivyo ameniagiza ni mwakilishi. Pili, nitoe shukurani na kueleza faraja ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa uwepo wa chombo hiki na juhudi zinazofanyika kushughulikia amani katika muktadha wa dini. Mtazamo wa jeshi ni kwamba ulinzi na usalama wa jamii yoyote huanza na mwananchi mwenyewe. Hivyo tunafarijika sana pale viongozi wa dini mnapoongoza jitihada za kuimarisha amani nchini kwa kuwashirikisha wananchi ambao ni wafuasi wa dini na madhehebu yenu. Pia tunafarijika kutiwa nguvu kwa ushirikiano mnaoonyesha miongoni mwenu viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali. Sehemu nyingine duniani, tofauti za kidini zimekuwa chanzo za uvunjifu wa amani na mateso makubwa kwa wananchi. Hapa kwetu mnatufunza kuvumiliana na kushirikiana, na mnatufunza kwani ninyi wenyewe kuonyesha mfano. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nishukuru serikali inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, kwa juhudi zake za kuendeleza amani sanjari na kutoa nafasi kwa makongamano kama haya kufanyika, lengo likiwa ni kudumisha tunu ya amani ambayo taifa limerithi kutoka kwa waasisi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania lipo tayari kushirikiana na kamati hii katika kudumisha amani nchini. Asante sana kwa kunisikiliza.
Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango, Mwenyekiti wa Kamati ya Amani na Maridhiano ya Tanzania Daktari Sheikh Alhad Musa Salum, Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Mheshimiwa Hamad Masauni, viongozi wa idara mbalimbali za serikali mliopo, viongozi wa kidini wa madhehebu yote mliopo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Jumuiya ya Afrika Mashariki yetu, amani iendelee. Jumuiya ya Afrika Mashariki yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwanzo kabisa kwa mukhtasari uniruhusu ni ipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hadhara hii kubwa inayojumuisha madhehebu yote Kisha na idara za kiserikali ziliyoko hapa, tukiongozwa na wewe, ni dalili na ishara njema ya kwamba viongozi wa taifa hili wana maadili mema, na viongozi wakiongoza kwenye maadili mema, basi moja kwa moja pia nao wa raia na Watanzania watakuwa ni wenye maadili mema. Hata kwetu pia nchini Kenya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Hata naye yuko mstari wa mbele kuyaongoza maadili kwa taifa letu la Kenya. Ni majuzi tu ametengua baadhi ya mipangilio ambayo yamehisiwa kunyima utangamano na udumisho wa amani miongoni mwa Wakenya. Lakini pia Mheshimiwa Makamu Rais, kwa ruhusa yako nichukue fursa hii kubwa kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mufti wa kitaifa wa Kenya, ndani ya mwezi huu wa 11 nimekuja mara tatu, safari tatu ndani ya mwezi huu wa 11 katika mialiko na mihadhara mbalimbali. Na kwa kipimo kama kiongozi wa kidini nchini kwetu, naweza sema Tanzania iko imara. Na kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais na wewe kama makamu wake, wa Tanzania wana njema bishara. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, uniruhusu kwa njia ya kipekee niwapongeze viongozi wa kidini wa madhehebu yote, kwa sababu kama kiongozi wa kidini sisi kwetu Kenya tunayo amani, na mlishuhudia wakati wa uchaguzi hata Mheshimiwa Rais wenu alitoa tamko la kutupongeza. Kama amani ni asali, basi sisi kwetu Kenya asali tunayo. Lakini Tanzania hamuna asali tu. Leo nimegundua muna mbuyu wa asali. Na hii hadhara ya mjumuiko wa dini zote imethibitisha ya kwamba Tanzania sio Afrika tu, bali ulimwengu ni kiigo chema cha utangamano na ustawi wa dini zote kwa maendeleo ya taifa pendwa kama hili. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, uniruhusu ni shukuru kwa dhati zote Baraza la BAKWATA ambalo limezaa ofisi ya Mufti wa Tanzania. Ni baraza ambalo kwamba kwa kipimo changu nimegundua vema ya kwamba linafanya kazi na ukaribu mno na serikali yenu tukufu, sambamba na kule kwetu baraza la KEMNAC ambalo ndilo lilozaa ofisi ya Mufti ya Kenya na lilofanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na serikali yetu pendwa ya Kenya. Mwisho kabisa, uniruhusu Mheshimiwa kama Rais nimshukuru mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano Daktari Sheikh Alhad Musa Salum kwa juhudi zake zilizo njema na kunjufu kabisa, nami kupata fursa kujumuika na hadhara hii iliyo dhahabu kabisa ya Watanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, ambariki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, akubariki na wewe makamu wake unayefanya kazi naye kwa ukaribu, awabariki Watanzania wote, abariki wa Kenya, abariki Jumuiya ya Afrika Mashariki na ibariki Afrika kwa ujumla. Asante.
Wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ambaye ndio mwenyeji wetu leo pamoja na timu yako nzima, makamu mwenyekiti wa jumuiya, makamu mwenyekiti wa kamati, katibu mkuu, Viongozi mbalimbali wa jumuiya hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye unamwakilisha mkuu wa mkoa, bila kuwasahau viongozi mbalimbali ikiwemo mufti wetu wa Jamhuri ya Kenya pamoja na mwakilishi mufti wa Tanzania, washiriki wote wa kongamano hili muhimu, mabibi na mabwana, na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepewa jukumu la kuja kukaribisha wewe, na imani kabisa washiriki wa kongamano hili wana hamu kusikia ujumbe wako ama ujumbe wa Mheshimiwa Rais kupitia kwako. Hivyo nisingependa kuchukua muda hapa zaidi ya kukukaribisha ili uweze kuja kuzungumza machache na kutoa nasaha zako. Lakini kwa ruhusa yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niseme kwa ufupi sana mambo machache. La kwanza, nataka nichukue fursa hii kuipongeza Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Nataka nipongeze kwa sababu kuanzisha jumuiya ama taasisi ni jambo moja, lakini kutimiza malengo ya jumuiya hiyo, taasisi hiyo, na kufanya jumuiya au taasisi hiyo ikaendelea ni jambo jingine. Kwa hiyo jumuiya hii ni miongoni mwa jumuiya ambazo tumezisajili katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na tunazifuatilia kama jumuiya nyingine, na tunafarijika kuona juu ya hatua mbalimbali za kutekeleza majukumu yao kwa misingi ya katiba yao wakiyaendeleza vizuri, ikiwemo tukio hili leo muhimu la kongamano lenye mada muhimu sana. Lakini pongezi za pili zinakuja kwa jumuiya hii pale walipoamua kuanzisha ama kuasisi kongamano hili lenye maudhui ya jambo muhimu sana katika jamii yetu, suala la maadili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, dhamana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenikabidhi kuisimamia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo ina vyombo vya usalama kadhaa vya majukumu ya kusimamia usalama wa nchi hii, usalama wa watu wa nchi hii, usalama wa mali zao, lakini hata usalama wa watu ambao wanakuja katika nchi hii ikiwemo wageni mbalimbali. Jukumu hili linaweza likawa jepesi kwa kiasi fulani kama jamii yote itaungana kuhakikisha kwamba inalipa kipaumbele suala la maadili, hususan kwa vijana wetu. Kwa nichukue fursa hii kuipongeza jumuiya hii kwa kuliona hilo. Imani yangu jumuiya zingine popote pale zilipo, hususan jumuiya za kidini, zitatoa kipaumbele katika swala la maadili. Tukifanya hivyo, sio tu kwamba itasaidia kuepusha vijana wetu kuingia katika mikondo ya kisheria, lakini itasaidia vile vile kufanya jamii yetu kuendelea kuishi kwa usalama zaidi. Nataka nitoe mfano mmoja, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hivi juzi niliona kuna klipu moja inasambaa kwenye mtandao. Kuna kijana ameamua tu kukaa huko, akaenda kukuzulia uongo wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais, na akasambaza video clip ile kwenye mitandao. Kijana huyu kama angelikuwa na heshima na adabu asingefanya hivyo, kwa sababu makamu wa rais kwanza ni kama baba yake aliyomzaa kwa umri, lakini pili ni kiongozi wake tena wa ngazi za juu kabisa, ni kiongozi nambari 2 kwa ukubwa katika nchi hii. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu vijana waliotovuka adabu kama hawa na wengine wengi wakaendelea kufanya matendo ya maovu kama hayo na mengineyo mbalimbali. Sasa mzazi wa kijana huyu ambaye tutamkamata na tuweze kumfikisha kwenye vyombo vya sheria atajikuta kwenye matatizo tu, kwa sababu kuna mzazi ambaye anataka mtoto wake apate matatizo ya aina yoyote, ikiwemo matatizo yanayohusiana na masuala ya kisheria. Hivyo ni dhahiri kabisa tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba tunasimamia maadili ya vijana wetu ili vijana hawa wa nchi hii waendelee kuwa na nidhamu na heshima kwa jamii na kwa nchi yao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimalizie kwa jambo moja. Mheshimiwa, hadhara hii ni kubwa na inahusisha jumuiya na nina hakika inafuatiliwa na jumuiya mbalimbali ambazo za kidini ambazo zinasajiliwa na wizara yetu hii ya mambo ya ndani ya nchi. Na kwa bahati mbaya kumekuwa na changamoto wakati mwingine zilikuwa zinatokana na jumuiya zenyewe, wakati mwingine zilikuwa zinatokana na sisi kwa upande wetu kama serikali. Leo hii nataka nitumie fursa hii kuwapa habari njema kwamba kuna mambo mawili ambayo tunayafanya sasa hivi katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia idara hii ya msajili wa jumuiya. Moja, tumeanzisha mfumo wa usajili na usimamizi wa jumuiya ambao niliuzindua mimi binafsi siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu. Mfumo huu utasaidia kwa kiasi kubwa kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo jumuiya zetu ilikuwa inazilalamikia, ikiwemo ucheleweshaji wa usajili wa jumuiya, ikiwemo kutokupata taarifa juu ya hatua ya maombi yao mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyaleta kupitia kwenye idara hii na kupitia wizarani kwetu. Sasa hivi kupitia mfumo huu utarahisisha katika kuhakikisha kwamba jumuiya zetu sio tu kwamba tunapunguza urasimu katika utekelezaji wa majukumu ya msingi, lakini na wenyewe wafahamu mambo mbalimbali yanayohusu taratibu, sheria na kanuni zinazosimamia usajili wa jumuiya zetu hapa nchini. Kwa nitoe wito kwa jumuiya zote kuhakikisha kwamba wanajisajili kupitia mfumo huu. Utasaidia kupunguza changamoto hizo, lakini pia utasaidia serikali kuweza kuongeza ukusanyaji wa mapato. Lakini usajili huu, mfumo huu wa usajili pamoja na uhakiki ambao tunaenda nao utasaidia kuimarisha usalama nchini, kwa sababu zimekuwepo baadhi ya jumuiya mbalimbali zinazosimamia katika migongo ya jumuiya za kidini, ikiwa zinatumia mgongo huo wa kidini kufanya matendo ambayo hayaendani sambamba na sheria za nchi yetu. Hivyo sasa hivi kupitia utaratibu huu wa uhakiki pamoja na usajili tutaweza kuzitambua jumuiya hizo, na zile jumuiya ambazo sasa zitakuwa jumuiya halali zitaendelea kupata haki zake zinazostahili, na zile ambazo jumuiya zilizokuwa si sahihi tutaweza kuzibaini kwa haraka na kuweza kuzichukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niliona nitoe fursa hiyo kutangazia na hayo mambo mawili ambayo ni kama hatua muhimu tuliochukua hivi karibuni kupitia idara yetu ya usajili. Baada ya hayo machache sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi, naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe ili uweze kuzungumza na hadhara hii iliyoko mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu.
Mheshimiwa Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala, kimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, lakini pia nayo heshima kutambua uwepo wa Mufti wa Jamhuri ya Kenya, Mchungaji George Fupe, makamu mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania, Mchungaji Dr. Elias Silayo, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, tambua Mzee Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mchungaji Dr. Israel Maasa, katibu mkuu Jumuiya ya Maridhiano, wajumbe wa bodi ya wadhamini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa kamati za maadili na Jumuiya ya Maridhiano kutoka mikoa yote nchini Tanzania. Tambua uwepo wa chifu wa Masai, washauri wa kamati za amani na makundi yote yaliyowakilishwa hapa. Natambua uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Salum Haji Othman. Natambua pia wingi wa kina mama walezi wakuu wa maadili katika taifa letu, kina mama wote waliomo humu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni sana. Napenda kuanza hotuba yangu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uhai, lakini pia kibali cha kukutana hapa siku ya leo. Na napenda kuzishukuru kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa kukubali, maana wangeweza kukataa pia. Asanteni kwa kukubali mimi nije kushiriki kongamano hili kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alipenda lakini hakuweza kujumuika nanyi katika tukio hili muhimu la kitaifa kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo. Mheshimiwa Rais alifurahi sana kusikia mmeandaa kongamano hili, na ninaomba mpokee shukrani zake za dhati kwa kuendelea kuliombea taifa letu amani, umoja, utulivu na maendeleo. Aidha, na mimi kwa niaba ya serikali napenda kuzipongeza kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya ambayo imesaidia kujenga maelewano baina ya viongozi na waumini wa dini mbalimbali na kuhimiza amani miongoni mwa Watanzania. Serikali inathamini sana mchango wenu huo ambao umeendelea kuifanya nchi yetu kuwa ya mfano wa kuigwa ndani na nje ya bara la Afrika kama taifa la amani, umoja, utulivu na kimbilio kwa walio wengi. Sasa naomba nitangulie kukiri kwamba Mheshimiwa Rais aliponiagiza kwamba nimwakilishe kwenye jukumu hili, nilipata kigugumizi, sababu nilijiuliza nikaseme nini na viongozi ambao ndio walimu wetu na walezi wa maadili katika taifa letu. Kwa hiyo nitajaribu, lakini najua wengine mna hata shahada za uzamivu kwenye masuala ya maadili, lakini maadamu nimepewa jukumu hili nitasema. Ndugu viongozi, ninyi kama viongozi wa dini mnayo nafasi ya kipekee na mchango mkubwa katika kufundisha na kulinda maadili mema na kukemea mwenendo mbaya katika jamii yetu. Naamini mmechagua kujadili swala la maadili kwa kuwa ni wazi kabisa hivi sasa taifa letu na dunia kwa ujumla linapitia katika changamoto nyingi za mmomonyoko mkubwa wa maadili kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo malezi dhaifu na utandawazi holela. Hivyo sisi kwa upande wa serikali tungependa viongozi wa dini muendelee kutusaidia kupaaza sauti kukabiliana na mmomonyoko wa maadili.
Na naomba niseme baadhi ya matukio na mwenendo usiofaa tunaoona katika jamii yetu. Na naomba sana radhi pale ambapo nitatumia lugha au maneno ambayo hayapendezi masikioni mwetu, na hususan kwangu mimi ninapokuwa mbele ya mama zangu. Kwanza ni ukatili wa kijinsia. Katika taifa letu tumeendelea kushuhudia matukio ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto yakiripotiwa mara kwa mara sehemu mbalimbali za nchi yetu. Takwimu kutoka Jeshi la Polisi kwa mwaka 2021 zinaonyesha kuwa makosa yaliyoongoza kwa idadi kubwa ni ubakaji, makosa 5899, lakini mimba kwa wanafunzi 1677, ulawiti matukio 1114. Sasa najiuliza, hofu ya Mungu imepotelea wapi? Sasa kwa maoni yangu, haya yote yanatokana na mmomonyoko wa maadili na hasa katika familia na jamii yetu kwa ujumla. Na hivyo ni lazima kama jamii tutambue haki ya msingi za mtoto, ikiwepo haki ya kuishi, haki ya kulindwa, kuendelezwa na haki ya kutobaguliwa. Watoto ni hazina muhimu kwa taifa, na miongoni mwao ndipo tunatarajia kupata viongozi wa taifa letu, viongozi wa dini na wataalamu katika fani mbalimbali. Hatuna budi kuwa na mifumo imara ya ulinzi kwa watoto wetu katika ngazi ya familia, mtaa, mashuleni, madrasa, vyuoni na sehemu nyingine ili kulinda haki na ustawi wa watoto wetu. Kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha watoto wanakuwa katika mazingira salama na katika maadili mema. Imefika wakati sasa tukemee vitendo hivi bila woga wala aibu na kuchukua hatua. Na katika jambo hili tusilindane, tuwafichue wahusika. Na napenda natumie fursa hii kwa kweli kukemea vikali ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto wa kike na watoto wa kiume kote katika nchi yetu. Na nawahakikishia kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi. Na bahati nzuri, wakuu wa vyombo mko hapa. Ninavitaka vyombo vyote vya dola kuongeza nguvu kupambana na ukatili dhidi ya watoto. Lakini kadhalika ukatili dhidi ya wanawake, mama zangu, mama zetu, nao umekithiri, na wote tunafahamu ni kinyume cha maagizo ya Mwenyezi Mungu katika dini zote, na ni kikwazo kikubwa kwa maendeleo jumuishi na endelevu. Ukatili wa mama zetu katika nchi yetu unachukua sura ya vipigo, usafirishaji haramu wa binadamu, ukatili wa kingono, ndoa za utotoni, ukeketaji na hata mauaji. Sote hapa tunasikia au tunasoma juu ya ukatili uliopitiliza kwa wanawake kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, jinsi wanawake wanavyonyanyaswa, kudharauliwa, kupigwa na hata kuuawa kinyama kabisa. Kwa mfano, matukio ya unyanyasaji dhidi ya wanawake kwa mwaka 2021 yalikuwa 20,897 na mwaka 2020 yalikuwa 28,126. Na ninaamini zipo kesi zaidi ambazo hazikufika kwenye vyombo vya dola. Sasa mkiwa kama viongozi wa dini, naamini ninyi ni mashahidi wazuri kwa yatakayotokea katika jamii yetu. Kwa ninawasihi muendelee kushirikiana na serikali kupaza sauti zenu ambazo zinaheshimika sana, kukemea vitendo hivi viovu na pia kukataza mila na desturi zote katili zinazodhalilisha au kumnyima mwanamke haki zake za msingi. Si hivyo tu, hivi karibuni tumeanza kusikia baadhi ya wanaume nao kunyanyaswa na wake zao, hadi wameanzisha chama cha kuwaunganisha kupinga ukatili na dhuluma wanazofanyiwa. Hili nalo halipaswi kufumbiwa macho. Jambo la pili ni mimba za utotoni na ongezeko la watoto wa mitaani. Tatizo la mimba za utotoni na watoto wa mitaani bado lipo nchini, na sababu kubwa zinazotajwa kusababisha ni malezi, utandawazi na hali ya umaskini katika kaya. Baadhi ya wazazi wameacha kutimiza jukumu lao muhimu la malezi kwa watoto na vijana kwa visingizio mbalimbali, ikiwemo kuvurugika kwa ndoa, ambapo watoto na vijana wetu hulazimika kulelewa katika mazingira yasiyoridhisha. Utandawazi na hali ya umaskini katika kaya nazo zinatajwa kuchangia baadhi ya watoto kuingia katika matendo maovu na makundi hatarishi, ambapo matokeo yake ni pamoja na kuacha shule na kuwa na watoto wa mitaani, kufanya yasiyofaa katika jamii na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, kama kutumia madawa ya kulevya, vitendo vya wizi, ujambazi, kukosa heshima, ulevi na kufanya vitendo vya ngono hata mpaka juu ya makaburi. Ni mambo ya kutisha kabisa na ni laana. Mimi naamini kwa dhati kuwa vijana wetu wakifundishwa mila na desturi sahihi na kushika mafundisho ya dini, wakawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, maovu mengi yatapungua. Kwa hiyo ninawasihi ninyi viongozi wetu wa dini, dini zote, viongozi wa kimila na wazee, tusaidiane na serikali kulea watoto na vijana wetu kimaadili, kwani wao ndio warithi wa taifa letu. Kama tukiwaandaa vyema, hakika mustakabali wa nchi yetu na watu wake utakuwa kwenye mikono salama. Jambo la tatu ni ukahaba, tena kwa upana wake. Jambo hili limezidi kuenea, lakini tabia hii haikubaliki katika mila na desturi za Kiafrika na dini zote. Wazazi kutowajibika ipasavyo katika malezi ya watoto ni moja ya sababu ambazo zinatajwa kuwa chanzo cha tatizo hili, na wengi wa wahusika wanakiri kuwa jambo hili walifundishwa aidha na ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi majumbani au wageni wakifika katika familia husika. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu wa dini, mtumie majukwaa yenu kutusaidia kupaza sauti, kufundisha waumini wenu na kukemea vikali jambo hili, kwa kuwa ni kinyume kabisa na utamaduni wetu Na madhara yake kiuchumi na kijamii ni makubwa sana. Jambo la nne ni biashara ya dawa za kulevya. Janga hili bado lipo nchini pamoja na kazi nzuri inayofanywa na mamlaka husika, lakini limeendelea kuathiri afya na ustawi wa watu wetu na hasa vijana ambao ni nguvu kazi muhimu ya taifa. Wengi tumeshuhudia jinsi vijana wengi wanavyopoteza kabisa mwelekeo wa maisha na hata wengine wamekufa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tatizo hili kwa kiasi kikubwa linaathiri afya za vijana, linaathiri jamii na uchumi na kuhatarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Baadhi ya vijana wetu wamekuwa zezeta na wengine wanajihusisha na makundi ya kihalifu. Kwa hiyo kupitia kongamano hili napenda nitoe wito kwenu na Watanzania wenzangu, kwa pamoja tushiriki katika mapambano haya kwa kutoa elimu kwa jamii kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kutoa taarifa na kuwafichua wote mnaowafahamu au kusikia tetesi kuwa wanajihusisha na biashara hii ya hovyo, biashara ambayo inaua Watanzania wenzetu. Lakini jambo la tano ambalo ningependa kusema ni mmomonyoko wa maadili sehemu za kazi, na hasa rushwa na ufisadi. Vitendo vya rushwa na ufisadi wa mali ya umma ni miongoni mwa mambo yanayohatarisha na kutishia uhai, ustawi, tunu, uchumi na msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Na inasikitisha kuona taasisi zinazoongoza kwa shutuma za rushwa ni taasisi ambazo zinategemewa na wananchi kuwa mstari wa mbele kutoa na kutetea haki. Kadhalika, wanaojihusisha na ufisadi ni viongozi na watumishi wa umma ambao ni waumini wa dini mnazoziongoza, ambao wangetarajiwa kuwa waadilifu na mfano wa kuigwa katika jamii. Viongozi wa dini, na waomba tena, tusaidieni huko makanisani na kwenye misikiti kukemea rushwa, wizi na tamaa ya kujilimbikizia mali haraka haraka kwa njia zisizo halali, kwa sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu hapendezwi na sadaka inayotokana na rushwa wala ufisadi au ujambazi. Kwa hiyo ni vema tujikumbushe jukumu la kupambana na rushwa pamoja na ufisadi sio la serikali peke yake, ni letu wote. Wakati serikali ikijitahidi kuimarisha mfumo wa utoaji huduma ili kudhibiti vitendo vya rushwa na ufisadi, nawaomba sana viongozi wangu wa dini mkemee matendo haya na kuendelea kuwaelimisha wananchi madhara ya kutoa rushwa pamoja na kushiriki kuhujumu mali za umma. Kwa upande wetu kama serikali, tutaendelea kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo hivi bila kujali cheo au nafasi yake katika jamii. Jambo la sita ni uharibifu wa mazingira na utupaji wa taka ovyo. Napenda nitumie nafasi hii kuwasihi kupitia majukwaa yenu muendelee kuisaidia serikali katika kuwaelimisha waumini kuhusu usafi na uhifadhi wa mazingira. Sasa hivi karibuni nchi yetu ilikumbwa na uhaba mkubwa wa maji katika maeneo mengi ikiwemo hapa Dar es Salaam, ambao kwa kiasi kikubwa ulitokana na ukame, ambapo sasa vyanzo vingi vya maji vilikauka. Na haya yanachangiwa na tabia watu kupitia shughuli mbalimbali ambazo zinaathiri mazingira kama uchomaji moto ovyo, ukataji wa miti kwa ajili ya mbao na mkaa, hasa mkaa, lakini pia shughuli za kilimo na kutupa taka ovyo ovyo na nyingine kwenye vyanzo vya maji. Lakini pia zipo taratibu, na hasa mijini, zipo taratibu zisizofaa za kutapisha vyoo wakati wa mvua zinaponyesha. Kwa napenda nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa dini mtusaidie kuongeza msisitizo kwa waumini wenu kuhusu kudumisha usafi na uhifadhi wa mazingira na kuhakikisha vijana wetu wanakuwa katika maadili mema ya kupenda kutunza mazingira kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu viongozi na washiriki wenzangu, serikali inatambua na kuthamini sana mchango wa dini zote katika kujenga maadili mema ndani ya jamii yetu. Serikali ina matarajio makubwa sana na viongozi wa dini zote katika nchi yetu katika kukuza maadili mema, kuwa role models kama ilivyosemwa hapa, yaani kuwa mifano ya kuigwa na kukemea yale yasiyofaa, na hasa mambo manne. Kwa tunatarajia kwamba mtakuwa mstari wa mbele kufundisha watoto, vijana na familia maadili mema kupitia mawaidha au mahubiri, na iwe kwa maneno na matendo, na kukemea yale yasiyo mema yanapotokea. Kwa hiyo kama ni nguo zisizositiri mwili mzikemee, maana naambiwa kuna sijui migongo wazi, kuna nguo fupi, kuna mitepesho, kuna lugha za matusi, lugha za kihuni, mila potofu. Hizi msisite, mtukemee bila woga. Lakini ya pili, viongozi wetu wa dini na taasisi zenu, msaidie waathirika wa ukosefu wa maadili kwa hali na mali. Najua mnafanya, lakini muongeze na kutoa ushauri na saha ili kuwawezesha waathirika warudi kwenye mwenendo ulio mwema katika jamii. Lakini jambo la tatu, tunawatarajia mvisaidie na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kulinda na kusimamia maadili katika nchi yetu. Lakini la nne ambalo nalo lina nguvu sana kwa uzoefu wangu, tunaendelea kuwaomba msikome kuiombea nchi yetu amani na ustawi wa Watanzania wote. Sanduku viongozi wangu wa dini, kuna jambo moja ninapata kigugumizi tena kulisema, lakini nitajitahidi kulisema kwa lugha nyepesi kidogo. Maana kumwambia mkubwa wako na wakubwa wangu ndio mmekaa hapa, viongozi wangu wa dini, kuambia madhaifu sio jambo jepesi. Na nitangulie kuwaomba radhi wale nitakao kuwa nimewakwaza katika hili. Viongozi wa dini ni kioo cha jamii, na hasa katika swala tunalojadili la maadili. Kulingana na mafundisho ya dini zetu, viongozi wa dini ni wawakilishi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hiyo ninyi ndiyo mnaotufundisha na kutuelekeza kwa Mungu kulingana na mafundisho ya vitabu vitakatifu, lakini pia kupitia matendo yenu.
Kwa ajili hiyo, jamii inawatarajia kuwa mtakuwa kielelezo cha maadili mema na mfano wa kuigwa. Ndiyo maana inapotokea kiongozi wa dini amekosea au amenenda kinyume cha maadili, jamii inapata shida sana kumuelewa. Kwa hiyo kama viongozi wa dini ni muhimu mjiepushe na migogoro ndani ya taasisi zenu. Sisi viongozi wa serikali tunasikitika kupokea taarifa za migogoro inayotokea ndani ya taasisi za dini, na baadhi yenu mmekuwa mkikimbilia serikalini na mahakamani kushtakiana kwa migogoro ambayo mngeweza kuzungumza na kutatua wenyewe. Na kiini cha migogoro hii ukiangalia kwa karibu ni aidha uchu wa madaraka, ubinafsi, uchu wa fedha, matumizi mabaya ya mali za taasisi za dini na ukiukwaji wa katiba za taasisi zenu za kidini. Kwa kweli jambo hili linaleta taswira mbaya kwenu viongozi wa dini na taasisi mnazoziongoza. Jamii inashindwa kuwaelewa, kwani kama viongozi wetu mnayo dhamana ya kutulea kimaadili na kutuonesha njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ninapenda kwa unyenyekevu kabisa nitumie fursa hii kuwasihi sana viongozi wangu wa dini zote kuepuka migogoro, lakini pindi inapotokea basi muhakikishe mnaisuluhisha mapema kwa kuzingatia sheria, miongozo na taratibu zinazokubalika. Ninaamini ninyi mkizingatia maadili mema itakuwa rahisi kwetu, itakuwa rahisi sana kwenu kutufundisha, kutukaripia na kuionya jamii bila kunyoshewa vidole ninyi wenyewe. Sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi na madhehebu yote ya dini hapa nchini. Waheshimiwa viongozi na washiriki wote, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ni vema niseme kidogo baadhi ya changamoto mlizozieleza. Kuhusu hili la baadhi ya wakuu wa mikoa na wilaya kutotoa ushirikiano wa kutosha kwa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, napenda nichukue fursa hii kuwakumbusha tena wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa kamati hii. Na kwa nafasi hii namuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atumie mamlaka yake kuwaandikia wakuu wa mikoa wote kutekeleza agizo hili. Lakini pia waheshimiwa viongozi wangu wa dini, pale mtakapokuwa hampewi ushirikiano na bila maelezo yaliyonyooka, basi milango yetu iko wazi, tujulisheni ili tuchukue hatua za kukwamua. Kuhusu suala la kupatiwa ofisi na vitendea kazi, naomba niseme kwamba serikali itashauriana na wadau mbalimbali kuona namna bora ya kutatua changamoto hii, na bila shaka tutashauriana na uongozi wa kamati ya amani na maridhiano. Lakini waziri wa mambo ya ndani uko hapa, uanze kulifanyia kazi jambo hili mara moja. Mwisho, napenda kuwasihi viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa, na sisi viongozi na watumishi wa serikali tunaohudumu hivi sasa, na mfanye hivyo bila kuchoka, ili tuweze kutekeleza mipango ya maendeleo ya nchi yetu na watu wake kama tulivyojiwekea. Na waomba muendelee kutumia nafasi zenu Kutufundisha, kutuonya na kutushauri pale inapobidi kwa maslahi ya Mama Tanzania. Asanteni sana kwa fursa hii nzuri. Ukiondoa tule mwaliko wa rafiki yangu Sheikh Alhadi ya kuongeza mwanachama wa wake wenza, huko huko anisamehe. Asanteni sana kwa kumtia moyo rais wetu na kumwombea. Kazi anayofanya ndugu zangu ni kazi ngumu. Siku anazoniachia madaraka hapa akisafiri, najua mwenyewe maumivu ninayopata. Kwa mumtie moyo rais wetu, anafanya kazi nzuri. Lakini nimejifunza mambo mengi sana katika mkutano huu. Leo nimejifunza haki na ukweli. Nimejifunza kumbe maadili maana yake rahisi tu ni njia ipasayo. Nimejifunza umuhimu wa kuwa na viongozi wenye maadili mema. Tunamshukuru na nimesikia mazuri yaliyosemwa na Mufti wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo niwaahidi tu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, niwaahidi kwamba tutashirikiana kwa karibu na Jumuiya ya Maridhiano na Kamati ya Amani. Nadhani ombi langu ni moja tu, kwa kuwa Jumuiya ya Maridhiano imekwisha kuandikishwa kama tulivyoambiwa na waziri muhusika, pengine mlitafakari muone uwezekano wa kuunganisha Kamati ya Amani na Jumuiya ya Maridhiano ikawa kitu au chombo kimoja. Lakini hili la msaada wa kufanya vikao, hili nalo tutalitafakari, na kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ulifanyie kazi. Mimi siamini palipo na wazee kama jambo linaharibika jambo. Kwa hiyo baada ya kusema haya mengi sana, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nawatakia kongamano lenye mafanikio, na tunaomba mtupatie mapendekezo yatakayotokana na majadiliano yenu. Na sasa ninayo furaha kutamka kuwa kongamano la viongozi wa dini wa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kuhusu maadili na amani limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na kuporomoka kwa maadili. Daktari, karibu sana. Mpigie makofi.
Asante sana. Tanzania yetu, dini mbalimbali, asante sana. Mimi nishukuru tu mada zilizotolewa, lakini nishukuru mwenyekiti wetu Daktari Alhaji Musa Salim. Nishukuru pia wakuu mbalimbali ambao wapo, lakini nirejelee tu Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango amechonga reli, ametengeneza barabara kubwa sana kuhusu swala zima la maadili. Lakini nizungumze na ninyi viongozi wa dini. Mimi nizungumze tuelewe kidogo kuhusu maadili. Tunapozungumza maadili, nini mtu anaelewa? Tunapozungumza maadili, hizi zinaweza kuwa ni kanuni au zinaweza kuwa ni taratibu au zinaweza kuwa ni sheria, mila na desturi za jamii fulani zinazoongoza jamii fulani husika, Zinavyofanya mtu aweze kuishi kulingana na ile jamii. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunaongozwa na kanuni, taratibu, sheria na mila na desturi zinazoongoza jamii ya Watanzania kuishi. Sasa mtu anapotoka kwenye huo mstari, basi tunasema huyu ameporomoka kimaadili. Na maadili ni kama kuna kitu kiko hapa juu, kama norms wanasema kitaalamu, kuna standard ambayo ipo, ambayo jamii ya Watanzania wanaona kwamba mtu akiwa yuko hivi, huyo anaishi kulingana na maadili ya Kitanzania. Akiwa yuko nje hapo, anakuwa yuko nje ya maadili. Ndio hapo tunasema maadili yameporomoka. Lakini niseme viongozi wa dini mnayo dhamana kubwa sana, nilizungumzia hapo. Hata Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kuzungumza na wanadamu, alitumia viongozi wa dini, wakuu wa dini na mitume. Kule kwenye vitabu vya dini vya Kikristo, kuna wakati waumini walitaka wawasiliane na Mungu moja kwa moja. Wakamwambia Musa yule Moses kwamba bwana, sisi tunataka tumsikilize Mungu mwenyewe. Akasema basi jitakaseni, jiandaeni nyie ili mje mumsikilize Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu alipokuwa akizungumza kwa sauti yake ya uzito na ukali, wakasema sisi usitupeleke tena kule, wacha wewe upokee maelekezo alafu sisi tuje tusikilize. Na waliokuwa wakipokea hayo maelekezo ni ninyi viongozi wa dini na wakuu wa dini mbalimbali. Sasa ninyi mnayo dhamana kubwa sana kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa maadili kwenye jamii kuliko mtu mwingine yote, kwa sababu maadili hayo yalianza kwa Mungu mwenyewe. Mungu ni mwenyezi, ni wa utaratibu. Ndio maana unaona hata yule Ibilisi ambaye ni shetani mkuu aliyokuwa kule juu alifukuzwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu alikiuka maadili, alikiuka taratibu za kule juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi kama jamii lazima tuishi katika utaratibu. Lakini kuna changamoto nizungumzie, ndugu zangu viongozi wa dini. Sasa hivi kwenye taasisi zetu za kiimani kuna muhari. Watu wanaingia kwenye ibada, wanaingia kwenye misikiti, wanafanya mambo tofauti, lakini hakuna anayeinuka kukemea. Yamezungumzwa mavazi mafupi, watu wanaingia kwenye nyumba za ibada hivyo hivyo, lakini wa kuinuka kidogo tunachelea kusema kwamba hilo hapana. Sasa hivi umezuka mtindo wa mitandao, wanapoingia kwenye nyumba za ibada kila mtu anakuwa mwandishi wa habari, anapiga picha tu, hata kusikiliza mawaidha au neno la Mwenyezi Mungu hapana, lakini tunakaa kimya. Ndugu zangu wa imani, Waislamu wanasema kila mtu amepewa dhamana ya kuchunga, na siku ya mwisho atauliza umekichunga nini kile alichokichunga. Lakini waumini wa dini za Kikristo mmeambiwa nyie, mkisoma kitabu cha Ezekiel 33 ule mstari wa 7 mpaka wa 9, Mwenyezi Mungu amezungumza na waumini wa Kikristo kwamba ukiacha muovu akatenda maovu, na wewe unayemwamini Mwenyezi Mungu unamshuhudia, ukaacha kumkanya na kumuonya, akasema damu ya yule muovu ninaitaka mikononi mwako wa wewe muumini. Sasa kama ninyi ni viongozi ambao tumepewa dhamana kubwa, maovu kwenye jamii bado yanatokea, yanatendeka, tumechukua hatua gani wazee wangu, waumini wangu, viongozi wangu? Damu ya wale wanaotabika na matukio, wanaotenda matukio itatakiwa kwetu. Lakini alitoa nusura hapo, alisema kama utamuonya muovu na akashindwa yeye kukaa katika mstari, anasema utakuwa umejiponya nafsi yako. Kwa hiyo kupitia kikao hiki cha kamati ya maridhiano, mwenyekiti mmekiandaa, viongozi wangu wa dini mtakuwa mmejinusuru kutoka katika hiyo dhahama ya kuingia kuacha kuwaonya waovu, kwa sababu mmechukua hatua, na hii hatua isiishie hapa hapa tu, inatakiwa iende mbele zaidi. Tuhakikishe kwamba sisi sasa tunaifikia jamii. Nilikuwa najaribu kuambia wakina mama, ninyi nayo mna nafasi kubwa sana, ninyi ni walimu wakubwa sana. Mtoto akizaliwa hawezi kumfahamu baba yake kama mama hajamwambia huyu ni baba yako. Na mara nyingi sana anamwambia, we mtoto mpokee baba, mtoto mwamkie baba, mtoto baba karudi.
Ile imani na ile bondi inajengeka na upendo kwa mtoto kumfahamu yule ni baba yake. Kwa hiyo ninyi mnatosha kuitengeneza jamii vizuri, mnatosha kuishepu hii jamii ikakaa vizuri zaidi. Tuwe na muda na watoto wetu. Hatuna muda na watoto. Dhamana ya kulea watoto tumeiacha kwa kina dada wa kazi. Kila mtu yuko bize na kutafuta, bize na vikoba, bize na mambo mbalimbali. Lakini wakati mwingine sasa, pamoja na ubize huo, hicho tunachotafutia, tunayemtafutia hawezi kukimiliki, kukimanage, kwa sababu hana maarifa ya kutunza hicho unachokitafuta. Kwa sababu malezi na uadilifu ndio inayomfanya mtu sasa aweze kuwa na utaratibu wa kutunza mali na vitu vingine vipatikana kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo akina mama, tumieni hiyo nafasi kubwa Mwenyezi Mungu amewapa, mnayo hekima kubwa ya kumlea mtoto. Lakini mtoto anapozaliwa, huyo mtoto sio wa kwako peke yako. Mlee katika malezi ambaye atatosha kwenye jamii. Ndio maana unaona ukimlea mtoto wako wewe tofauti, anapotembea watu wanauliza huyu mtoto wa nani huyu? Mbona tabia zake sio sawa sawa? Ujue mwanao hajatosha, hajafikia ile standard ya maadili ya kwenye jamii husika, kama nilivyozungumza mwanzo. Kwa hiyo unapomlea, angalia unampitisha kwenye hivyo vigezo vyote ili aweze kutosha kwenye jamii. Na wakati mwingine tunadhani tunawalea watoto wetu vema, lakini tunawadekeza. Sasa wakina mama mpo hapo, msisikilize kila kitu ambacho mtoto anasema, kwa sababu wewe ndio una maarifa ya kujua kinamfaa au hakimfai. Lakini pia wakina baba tushirikiane na wakina mama katika kulea. Wababa wengi tuko nyuma, na ndio maana wakati mwingine tumekuwa tukilalamika. Unaona watoto wanapokuwa watu wazima, upendo unalemea sana kwa wamama. Tunajiuliza inakuwaje? Mtoto akirudi na kichele kidogo pesa, anampa baba 20,000, mama anampa 80,000. Na wakati baba ndio alikuwa anatafuta ada na kila kitu anawezesha nyumbani. Lakini ule ushiriki wa karibu wa mama ndio umejenga ukaribu na mtoto na mapenzi yamekuwa. Kwa hiyo swala zima la malezi tushirikiane. Wa baba nao tuwe na muda na watoto, ili tuhakikishe tunatengeneza familia bora ambazo zinafaa, ambao leo hii sasa hazitalishughulisha jeshi la polisi. Ninyi mnapotenda vema katika masuala ya maadili, jeshi la polisi litafanya kazi ndogo ndogo, kwa sababu watu watakuwa wastaarabu, watu watafuata sheria, watu hawatakiuka. Lakini tunapoacha hayo, ndio huu uharibifu unatokea. Kwani jamani, panya rodi si ana miaka 12, 13 mpaka 15, saa nyingine mpaka 20 kibidi. Hiyo dhamana ya kumlea na kumkanya ni ya polisi, ni ya wazazi na jamii. Ukiacha kumkanya wewe mwanao, yule mtoto wa jirani ambaye anakaa anavuta madawa kwenye mlango wa nyumba yako, unaona huyo ni mtoto wa jirani wa kwako, na wewe akitoka kwako anakuogopa wewe, lakini atakaa kwenye mlango wa mtu wa jirani yako mwingine anavuta madawa tena. Kwa hiyo lazima tuungane jamii, viongozi wa dini wakemee, jamii ikemee, wazazi wakemee. Lakini kuna mtindo ambao sio mzuri sana, siwezi kusema mifumo ikoje. Tuangalie watoto wetu tunaowapeleka boarding school, umri wao ukoje. Wakati mwingine tunawapeleka watoto wadogo sana, hawajui zile don't na do's, hawajui. Pili hapana, hajui. Anasema hapana, usiseme umma, sema maji, sema kijiko, sema. Ninyi ndio mnayetia maarifa kwake, ninyi ndio mnayetia makatazo kwa mtoto, ili hata anapotoka nje anayaona yale makatazo kwamba nyumbani kwetu hatuna utamaduni huu, nyumbani kwetu hiki hatuwezi kufanya. Kwa hiyo akina mama, tumieni hiyo nafasi kubwa Mwenyezi Mungu amewapa, mnayo hekima kubwa ya kumlea mtoto.